La Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji wa Redio Mwangaza katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Jumatano, juma la 9, kipindi cha kawaida mwaka A wa Kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Tobiti sura ya 3 aya ya 1 hadi ya 10 na aya ya 16 hadi ya 17, na Injili kama ilivyoandikwa na mwinjili Marko sura ya 12 aya ya 18 hadi ya 27. Karibu tusikilize Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na Marko. Masadukayo, watu wasemao ya kwamba hakuna kiama, walimwendea Yesu wakamuuliza na kusema, Mwalimu, Musa alituandikia ya kwamba ndugu ya mtu akifa akamwacha mkewe wala hana mtoto, ndugu yake amtwae yule mkewe akampatie ndugu yake mzao. Basi kulikuwa na ndugu saba. Wa kwanza akatwaa mke akafa, asiache mzao. Wa pili naye akamtwaa akafa, wala yeye hakuacha mzao. Na watatu kadhalika, hata na wote saba wasiache mzao. Mwisho wa wote yule mwanamke akafa naye. Basi katika kiama atakuwa mke wa yupi kati ya hao? Maana wote saba walikuwa naye. Yesu akajibu akawaambia, Je, hampotei kwa sababu hii, kwa kuwa hamyajui maandiko wala uweza wa Mungu? Kwa maana watakapofufuka katika wafu, hawaoi wala hawaolewi, bali huwa kama malaika walioko mbinguni. Na kwa habari ya wafu ya kwamba wafufuliwa, hamjasoma katika kitabu cha Musa sura ya kijiti, jinsi Mungu alivyomwambia akisema, mimi ni Mungu wa Ibrahimu na Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo? Yeye si Mungu wa wafu, bali wa walio hai. Hivyo mwapotea sana. Neno la Bwana.
Sifa kwako ee Kristo.
Ndugu zangu, naomba niwaalike tutafakari kwa ufupi somo ambalo tumetoka kulisikia. Katika somo hili tunaona Yesu ameulizwa swali kuhusiana na maisha baada ya kifo. Swali hilo ameulizwa na Masadukayo. Masadukayo ni kina nani hao? Masadukayo ni dhehebu la dini ya Kiyahudi walioishi karne ya pili kabla ya Yesu hadi karne ya kwanza baada ya Yesu. Walikuwapo wakati wa uhai wa Yesu. Dhehebu hili lilitoa sana makuhani wa hekaluni, na familia za Kisadukayo walipenda kujihusisha na kuwa na ukaribu na familia zenye uwezo, hasa familia za viongozi. Hivyo walihusishwa kuwa karibu na viongozi wa Kirumi pia. Masadukayo waliishika na kuiheshimu Torati kama ilivyoandikwa, yaani kwa tafsiri sisisi, bila kukubali hata kidogo maelezo ama ufafanuzi zaidi nje ya kile kilichoandikwa na kuelezwa katika Torati. Wakitofautiana na Mafarisayo, Masadukayo hawakuamini juu ya ufufuo wa wafu wala uwepo wa malaika. Waliamini mwanadamu anapokufa huo ndio ulikuwa mwisho wake, hakuna hukumu wala uzima wa milele. Na hivyo katika swali lao waliliuliza kumtega Yesu, naye bila uoga anawaeleza kuwa wamekosea na kudanganyika. Mungu ni Mungu wa walio hai na si wa wafu. Ndugu zangu, sisi Wakristo wa Katoliki tunapoungama imani yetu huwa tunasema, nangojea ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo, amina. Lakini pia katika kanuni ya mitume tunakiri, na sadiki kwa Roho Mtakatifu, Kanisa Takatifu Katoliki, ushirika wa watakatifu, maondoleo ya dhambi, ufufuko wa miili na uzima wa milele, amina. Twaweza pia kurejea katika katekisimu ya Kanisa Katoliki kuelewa kwa ufasaha zaidi fundisho la Kanisa Katoliki juu ya maisha baada ya kifo, hukumu, msamaha wa dhambi, kuurithi ufalme wa mbinguni au kutupwa jehanamu. Mwisho wa nyakati, Miili yote itafufuliwa. Kundi la kwanza la wale walioishi vema na kitakatifu kwa kuishi vema masakramenti, kuungama dhambi mara kwa mara, kujikuza katika fadhila na upendo wa dhati kwa Mungu na jirani, wale waliotunukiwa muunganiko na Mungu, yaani watakatifu, wanaurithi ufalme wa mbinguni moja kwa moja. Kundi la pili ni wale waliokufa katika hali ya neema, lakini bado hawajapata kufutiwa adhabu yao yote. Hawa wako toharani wakitakaswa wapate pia kuurithi ufalme wa mbinguni. Kundi hilo ndio wale tunaoombea huku duniani mara kwa mara katika ibada za wafu, sala na nia maalum katika misa takatifu. Kundi la tatu ni wale waliomkataa Mungu na kufa katika hali hiyo ya dhambi za mauti, waliokataa kabisa huruma ya Mungu na msamaha wake. Hawa wanahukumiwa milele kuteseka sana kwa kukosa muunganiko na Mungu huko kuzimu ama jehanamu, kwenye moto wa milele. Ndugu zangu, Kanisa Katoliki linafundisha hivyo kuwa uwepo wa jehanamu na kuwa ni hali ya kujitenga kabisa kabisa na Mungu. Ni kinyume kabisa cha uzima, furaha, uzuri, wema, raha na mazuri yote ambayo ndiyo hali ya mbinguni kwa umilele. Jehanamu ni hali ya mateso makali, taabu, huzuni, uovu, ubaya, karaha, mahangaiko na ubaya wote kwa umilele pia. Tunaona Injili ya Mathayo sura ya 25 aya 41, Yesu mwenyewe anaeleza, anasema, "Ondokeni kwangu ninyi walaaniwa, nendeni katika moto wa milele uliowekwa tayari kwa Shetani na malaika wake." Pale alipokuwa akielezea waliotengwa kati ya mbuzi na kondoo, na wale mbuzi ni wale ambao hawakufanya mapenzi ya Mungu. Yesu mwenyewe alifundisha hivyo pia. Tukisoma Injili ya Marko sura ya 9 aya 48, anaeleza zaidi mateso yaliyoko jehanamu kwa kusema, humo funza wao hawafi wala moto hauzimiki. Ndugu zangu, tutajiuliza, mbona ni adhabu kubwa sana Mungu anayopatia watu hawa? Je, Mungu hatupendi? La hasha, ndugu zangu. Mungu anatupenda sana. Mungu ametupa uhuru, na tangu mwanzo hadi mwisho wa safari yetu sisi wenyewe ndio tunaoamua kuchagua kati ya uzima wa milele au mateso pia kwa umilele. Kwa uhuru tuliopewa sisi ndio tunaweza kuchagua maisha tutayopenda kuishi hapa duniani na hivyo kujichagulia maisha tutakayoishi baadaye kwa milele yote. Tukisoma kitabu cha Yoshua bin Sira sura ya 15 aya ya 15 na kuendelea, kuna maneno yanasema, ukipenda utazishika amri zake na kutenda, amini pia ni shauri lako. Ameweka mbele yako moto na maji, utanyoosha mkono wako uchaguavyo. Ndugu zangu, somo hili la leo na tafakari hii vitukumbushe wajibu wetu kama Wakristo, na siku zote tumchague Kristu, tumchague Mungu na tuchague kutenda kadiri ya mapenzi yake ili tuweze kuwa warithi wa ufalme wa mbinguni. Na kushukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateli Lucas Ferran Kweka wa shirika la Wamisionari wa Damu Takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!
Milele amina.
Neno la Bwana Yesu Kristo ni taa ya mioyo yetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani,